Karibu tena mtazamaji. Mhudumu mmoja wa matatu katika kampuni ya mabasi ya Githurai 44 alilazimika kumhudumia mama mjamzito aliyejifungulia ndani ya basi hilo. Na kama Kadzo Gunga anavyotuarifu, Mama Philomena Mbithi na mwanawe wanaendelea vyema katika hospitali moja hapa mjini Nairobi.
Angalau mtoto Raymond Kialo yupo salama mikononi mwa mamake. Hapa alifika baada ya mamake Philomena Mbithi kushikwa na uchungu wa uzazi katika basi la kutoka Githurai 44.
Tukaingia, sasa pain ikaanza kuincrease. Nikaambia mwenye tulikuwa tumekaa na yeye, alikuwa mwanaume, akani approach, akaniuliza kwani uko msick? Nikaambia sisikii vizuri. Nikamwambia tukifika Safari Park nisimamishie gari.
Kondakta alitoka huku nyuma ya gari after kulipisha gari, akakuja hapa mbele karibu na mimi, akaniambia unajua nini, hapo kuna mama na huyu mama anaonekana ni mgonjwa, na anasema alikuwa anataka kushuka Neema pale hospitali.
Ndiye aliyekumbana na mama Philomena asubuhi ya jana katika stesheni hii ya Githurai kama abiria wa kawaida.
Kama atavumilia twende mpaka town tushukishe abiria, maana hakuna jamu, ni dakika chache. Twende tushukishe haraka haraka, alafu turudi na yeye ndio tujue vile atafika Neema.
Kufika hapa Roasters maji ka break.
Dereva huyu wa magari ya 44 Company, George Kariuki, alichukua uamuzi wa kumpeleka mama Philomena hospitalini.
Twende pale Loisabo hapo, maana ni karibu hapo na sio mbali sana na Neema Hospital. Na hapo huyo mama atapata usaidizi. Tukaende tukatafuta taxi.
Na muda wa koo kumeza punje.
Huyu mama hivi nikapata hii. Mtoto tayari ashatoka kichwa, nikaona kichwa ndio hiki, nikaona nywele, nikajua sasa hiki ni kichwa cha mtoto. Mtoto wa saa hiyo mtoto ako karibu kuanguka kwa floor. Ai, mimi mara moja Mungu akanisaidia akanipa nguvu, mimi nikanyosha mikono yangu nikashikilia ule mtoto hivi.
Kwa muda basi hili likageuzwa kuwa chumba cha uzazi. Hapa katika ngazi za basi hili ndipo shughuli yote ilipotukia.
Kwa gari kila kitu ndio ilifanyika. Kodi ikakatwa hapo na sister, placenta wakatolea hapo, alafu sasa wakanichukua wakaniweka kwa madaktari hapo kwa ward.
Ule mtu napea heshima yote ni udereva. Juu kama ningekuwa peke yangu singeweza.
Kwa wazazi wa mtoto Raymond Kialo ni furaha isiyo kifani kupata usaidizi kutoka kwa mtu wasiyedhani.
Huyu jamaa amenishangasha kwamba mimi huendesha gari na nawajua watu wa matatu venye wako kufungia barabara na mambo kama hayo, venye wanaongea, their kind of caliber, ilinibidi niseme still we can have good people.
Mtoto Raymond akiwa anaendelea vyema na hata tayari walikuwa wakijiandaa kwenda nyumbani. Waliamba wahenga ya kwamba ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Jana wahudumu wa basi hili wakasazwa kuwa wakunga, alimradi tu waokoe maisha ya mwana na mamake. Kadzo Gunga, Citizen Nipashe.
Manamba shujaa. Manamba shujaa ambaye ameweza kustahamili, manake huwa si kazi ndogo kumzalisha mama mjamzito. Ni kibarua kweli kweli. Sasa utakapomwona Manamba ameamua kumtoa mtoto mzima akatoka vizuri, anastahili pongezi bila shaka.